Walitakiwa wajidai kujinasibisha kwao na huyo mlezi ambaye ni Allah, alladhi, ambaye kwamba khalaqa samawati, ameumba kila kitu kilichoko katika anga. Kwa sababu neno as-samaa tunasemaga Kiswahili mbingu, lakini neno as-samaa katika lugha ya Kiarabu ni kila kitu kilichoko juu kinaitwa samaa. Kwa hivyo mbingu ni samaa, mawingu ni samaa, zile lea zilizoko katika anga zote ni samaa, kila kitu ni samaa. Kwa hivyo akisema as-samawati inakuwa inakusudiwa zile mbingu saba, au as-samawati kila kitu kilichoko katika anga. Na imekuwa ni message inayokaririka katika Qur'ani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajitambulisha kupitia uumbaji wake wa mbingu, kuiumba kwake mbingu pamoja na kuishikilia na kuihifadhi, kama alivyosema wala yauduhu hifdhuhuma, Allah hashindwi na kuzihifadhi mbingu na ardhi. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula, hakika Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anazishikilia mbingu na ardhi zisije zikaondoka katika nidhamu yake. Wala inzalata, na wallahi mbingu na ardhi vingeliondoka katika nidhamu yake. In amsakahuma min ahadin min ba'di, zingelishikiliwa na yeyote yule asiyekuwa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Yani hapa Mwenyezi Mungu Azza Jalla anajisifu kwamba kuna mambo ambayo anayafanya, kuna matendo ambayo anayafanya ni matendo ya kipekee, ni matendo ya kimungu. Hakuna yeyote anayeweza kutenda matendo kama hayo, si taifa fulani au fulani, si wanasayansi au wana teknolojia fulani na kina fulani. Hilo ni tendo la kimungu ambalo linatendwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla peke yake. Kwa hivyo yeye ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi fi sittati ayyam, katika muda wa siku sita. Thumma stawa ala al-arsh, kisha thumma stawa ala al-arshi, kisha akawa juu ya arshi. Afwan kidogo. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akawa juu ya arshi. Maana ya istawa yani ala wartafaa. Aya hii inazungumza sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani istawa, yani ala wartafa, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya kila kitu, vitu vyote viko chini. Fahuwa dhahirun laisa fawqahu shay, yeye yuko juu, hakuna kitu kingine juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na arshi ni kiumbe kikubwa kuliko vyote, yani kuliko viumbe vyote. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametaja katika Qur'ani, katika viumbe vilivyo vikubwa sana ni mbingu. Mbingu. Ukubwa wa mbingu hata wanasayansi wanavyoielezea tu hii anga, maanake kuna mbingu kwa maana ya anga na kuna mbingu kwa maana ya zile mbingu saba. Mbingu ya kwanza, jengo la mbingu ya pili, mbingu ya tatu, ya nne mpaka ya saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema baina ya ardhi na mbingu ya kwanza Ni mwendo wa miaka 500, ambayo haikutajwa ni kwa spidi ya kitu gani, lakini imetajwa mwendo wa miaka 500. Na unene wa mbingu ya kwanza, ile maki yake ni mwendo wa miaka 500. Na kwa taarifa ni kwamba wanasayansi wamevumbua kamera kubwa ambazo zina lensi kubwa sana, zinaitwa telescope. Acha hiyo microscope inaona vitu vidogo, hii telescope ina uwezo wa kuona vitu vikubwa vya mbali sana, kwa umbali ambao hata hakuna matarajio kwamba wanaweza wakatengeneza roketi ama kifaa kikaruka kikafika kule. Hata kama kikiwa na uhai wa kutembea miaka 500 hakiwezi kumaliza hiyo anga. Kwa hivyo telescope zinaona mbali sana. Ndani ya hayo masafa ambazo telescope za binadamu zimeweza kuona, wanasema kuna matrilioni ya nyota, matrilioni ya nyota. Kuna mmoja katika mashehe ambao wanajishughulisha na mambo ya kisayansi anasema wanasayansi wamethibitisha, sio kuthibitisha kwa maana ya kufunga, kile ambacho tumekiona mpaka sasa. Alikuwa anasema hiyo miaka ya nyuma, sijui sasa hivi, maanake sayansi inatoa majibu kila siku. Anasema nyota ambazo zimegunduliwa, na akisema nyota ni yale matufe yenye tabia kama ya jua. Wanasayansi jua letu ili wanaita ni nyota katika nyota. Sisi hili jua hii nyota imeitwa jua, jina lake imepewa ni jua, na imejulikana na imekuwa ina muonekano wa kipekee kwa sababu iko karibu na dunia yetu kuliko nyota zingine, kwa sababu ukitoka kwenye nyota hii kwenda kwenye nyota inayofuata ni mwendo wa miaka 4000. Ukitoka kwenye nyota ya jua kwenda kwenye nyota inayofuatia ya karibu, yani baada ya jua, ni mwendo wa miaka 4000. 4000 ni kwa mwendo, ni kwa kasi ya mwanga, wanaita sana dhauia, mwaka wa mwanga. Yani mwanga ukisafiri mwaka mzima unakata masafa gani? Mwanga ukisafiri kutoka katika jua kwenda kwenye nyota hiyo inayofuatia, mwanga utasafiri miaka 4. Hii miaka yetu ya kawaida, miaka 4. Na mwanga unasafiri kwa spidi ya kilomita 300,000 kwa sekunde. Spidi ya kilomita 300,000, sio 30,000, 300,000 kwa sekunde, sio kwa dakika. Alafu kwa hiyo spidi, angalia sisi gari linakimbia kwenye kilomita 100 kwa mwendo wa lisaa lizima. Kilomita 100 kwa mwendo wa lisaa lizima. Hii ni kilomita, mwendo unasafiri kwa kilomita 300,000 kwa sekunde, sio kwa dakika. Alafu kwa spidi hiyo mwendo nini, mwanga usafiri mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ndio ufike kwenye lile jua linalofuatia. Sasa wanapoelezea ukubwa wa anga wanasema hiyo miaka ya nyuma, maana hizi ni data za zamani, masafa ya kutoka hapa mpaka kwenda kwenye ile nyota ya mwisho utatembea kwa hiyo spidi ambayo tumeitaja miaka bilioni 24, na ndani yake kuna matrilioni ya nyota. Wanasema zinakadiriwa kuwa ni nyota trilioni trilioni. Yaani ukiweka fungu la nyota ambazo idadi yake ni trilioni, alafu hesabu hayo mafungu ya trilioni 1, 2, 3 mpaka yafike trilioni tena. Na hawasemi kwamba sasa tumefika mahala tumegota, tumemaliza, tumeimaliza hii anga ambayo ina manyota na masayari. Hawasemi tumemaliza. Na hapo unakuwa umegusa tu katika anga, haujafika kwenye mbingu hiyo inayoitwa mbingu ya kwanza hiyo. Kwa hivyo hiyo spidi ya mwendo wa miaka 500 itakuwa ni spidi kali zaidi ya mwanga. Sijui ni spidi ya kitu gani hiyo, ni spidi ya kimungu.
Sijui Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda zaidi ya mbingu ya kwanza kwa usiku mmoja, alikwenda kwa spidi ya namna gani? Na ilikuwaje mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uweze kuhimili hiyo spidi? Unafahamu? Sasa mwanadamu kuna spidi hawezi kuhimili. Kwa mfano akiwekwa kwenye haya makombora ya kivita yanayorushwa, akiwekwa mle ndani arushwe, atakufa, hawezi kuhimili hiyo spidi. Hata ukiwa kwenye ndege ikishuka, ni rubani akifanya ukorofi, akishusha tu kwa spidi kidogo, unasikia kama vile utumbo unapanda juu. Sasa anga ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kubwa sana. Katika viumbe vikubwa ambavyo vimetambulishwa katika Qur'ani ni mbingu, ni viumbe vilivyomo katika anga. Kwa hivyo unene wa mbingu ya kwanza ni miaka 500, masafa ya mbingu ya kwanza na ya pili miaka 500, unene tena wa mbingu inayofuatia miaka 500, hivyo hivyo 500 mbingu, unene wa mbingu 500, masafa yaliyoko baina ya mbingu, mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Na hizo mbingu zina ukubwa kuliko hii anga ambayo tumeisema, ambayo iko chini ya nini? Chini ya mbingu. Hizo mbingu ni kubwa zaidi. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala akajisifu akasema ana kiumbe chake kimoja kinaitwa Kurusi. Ile aya tukufu zaidi kuliko zote imeitwa kwa jina la hicho kiumbe, Ayatul Kursi, ambayo imetaja Kurusi aya ya 255 katika surati Al-Baqara. Hicho kiumbe Allah akakisifu, mbingu si umeona ukubwa wake? Akasema Allah kurusi yake, kurusi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla imeenea mbingu na ardhi. Yaani ukiitandika hiyo kurusi, ukichukua mbingu na ardhi vitakuwa ni kitu kidogo sana, kama shilingi kwenye uwanja jangwani. Au kama ni tufe, basi ni tufe kubwa sana, alafu umeingiza kakitu kadogo ndani yake. Kurusi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kubwa sana. Na watu wa aqida wanasema ni maudhi'u qadamai rahmani, ni mahala ambapo miguu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko juu yake. Ambapo tunasema Allah amemuumba mwanadamu kwa mkono wake, akataja sifa ya mkono, na huo mkono hatuufananishi na yeyote, wala hatuna maelezo ya kuuelezea, ila tunasemaga hivi, ni mkono wa Allah unaolingana na ambao uko katika level ya kimungu, na miguu yake miwili ambayo iko katika level yake yeye. Ha? Hata mwanadamu anasikia na Allah anasikia, lakini usikivu wa Allah katika level ya Allah na usikivu wa mwanadamu katika level ya yeye mwanadamu. Allah akasema wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kurusi ya Mwenyezi Mungu imeenea mbingu na ardhi, vile ilivyo ni kubwa. Halafu juu ya kurusi kuna maji, imetajwa maji kwa sababu imetajwa kwamba yani baada ya hii miaka 500 500 juu yake kuna maji. Maji hayakutajwa ukubwa wake na masafa yake. Alafu ikatajwa arshi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla iko juu ya maji. Wa kana arshuhu ala alma, arshi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla iko juu ya maji. Na ikakompewa katika hadithi kwamba hiyo kurusi ambayo ni kubwa kiasi kwamba ukichukua mbingu na ardhi, yani kila kitu ukaweka, itakuwa ni kama umechukua sarafu ukatupa jangwani. Nisba ya ukubwa wa kurusi ni kama jangwa na vitu vyote ni kama sarafu umetupa katika jangwa, kiasi kwamba huwezi kuiona. Alafu akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hiyo kurusi yenye ukubwa huo ikiwekwa katika arshi ni kama tena ni shilingi umetupa katika jangwa. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yuko juu ya arshi, wala haihitaji hiyo arshi. Usemi kama vile binadamu yuko juu ya kiti anakihitaji kiti ili akae. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yuko juu ya arshi. Wa huwa bainun an khalqihi, na yeye ametengana, hakushikana na viumbe wake. Wallahu fawqa al-arsh, na Mwenyezi Mungu yuko juu ya arshi kama inavyosema hii aya, wa huwa akbaru min kulli shay'in, yeye ni mkubwa kuliko arshi na kila kile ambacho kimezidiwa na arshi. Ndio maana muadhini huwa anasema Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuna vimwanadamu katika hii ardhi vidogodogo venyewe vinajiita ni maraisi ama wafalme wa madola ambayo ni superpower. Akizungumza mbele ya maiki na mbele ya vyombo vya habari amejaa kibri kama vile alivyokuwa anatakabari Firauni. Kwa ukubwa huo wa viumbe vya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, huyu ni nani? Hata unapomzungumza funza ukimlinganisha na binadamu au na nyumba, huyo funza atakuwa ni mkubwa kuliko huyu mwanadamu kwenye huu ulimwengu. Ni kitu kaduchu. Alafu kanasema mimi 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 mimi. Who are you? Kama alivyosema mtawala wetu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Alafu ndio huyu mwanadamu anaweza kumjadili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amri zake na sheria zake. Wa idha qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahman, wakiambiwa msujudieni arrahmani wanasema rahmani nani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amejisifu kwamba ameumba as-samawati wal ard fi sittati ayyam, kwa muda wa siku sita. Na wala haimaanishi kwamba alikuwa hawezi kuumba chini ya muda huo. Kwani mtu akifanya kazi yake kwa muda wa siku mbili, ndio kila aliyefanya kazi kwa muda wa siku mbili alishindwa kufanya kazi hiyo kwa dakika moja? Hapana. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alikuwa anaweza kuumba kila kitu fi lahdha, kwenye muda. Anasema wama amruna illa kalamhil basari au huwa aqrabu, jambo letu ni kama kupepesa jicho. Jicho kule kufumba kwake na kufumbua si muda mdogo sana, kufumba na kufumbua si muda mdogo sana. Jambo letu, Allah anasema, ni kama vile mpepeso wa jicho, au huwa aqrabu, au ni karibu zaidi ya hivyo. Alikuwa anaweza kuumba kila kitu kwa huo muda, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anafanya yale ayatakayo. Mimba ya mwanadamu ingeweza kutunga ndani ya dakika moja na akazaliwa ndani ya dakika moja na amekamilika, lakini Allah alikadiria iwe ni miezi 9. Mbingu na ardhi na kila kitu alipoumba kwa muda wa siku 6, alikuwa anaweza kuumba kwa muda mdogo, na sio kwamba alielemewa na kazi. Na Mola wetu mtukufu hakuchoka kama ambavyo wanasema Manasara. Amesema katika aya nyingine, walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub, tumeumba mbingu na ardhi na kila kilichomo ndani na kila kilichomo ndani ya mbingu na ardhi na kilichomo baina ya mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6, wala hatukuguswa na uchovu. Hasemi hatukuchoka, anasema hatukuguswa na uchovu hata chembe. Kwa hivyo yale maneno yanayoambiwa yako katika kitabu cha Mungu sio maneno ya Mungu. Ujue katika Biblia kuna mafundisho yamechomekwa ya binadamu. Kuna mafundisho yanasema aliumba kwa muda wa siku 6, mpaka hapo ni sawa, akapumzika siku ya 7. Na nataka kumfananisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kama vile wao wanaofanya kazi wiki nzima wakawa na siku moja au siku mbili ya mapumziko katika wiki. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika sifa zake hachoki, na ndio maana hasinzii wala halali. Anayechoka alama yake ya kuchoka huwa anasinzia. Na angelikuwa amechoka kwa kazi ya siku 6, hii hoja ya kiakili sasa. Angekuwa amechoka kwa kazi au kwa matendo ya siku 6, sio maana yake angekuwa na sifa ya kuchoka mpaka leo angeshadondoka, kwa sababu yeye ndiye ambaye anashikilia vile alivyoviumba, na ndiye ambaye anafanya nini? Anaviendesha, na ni kazi kubwa na ni ngumu. Kama angelikuwa na sifa ya kuchoka, mbingu zimeshadondoka, kila kitu kishadondoka, na angelala na angesinzia. Kwa hivyo nidhamu ingeliharibika. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hachoki. Angekuwa anachoka, ulimwengu ungeshamzidia, kila kitu kingeshavurugika. Kwa hivyo ameumba kila kitu kwa muda wa siku 6. Alichagua tu ziwe ni siku 6 basi. Fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshi, kisha akawa juu ya arshi. Aya hii ama kipande hiki cha maneno kinachosema thumma stawa ala al-arshi kinasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yuko juu mbinguni, yuko juu ya arshi. Arshi iko juu ya kila kitu na yeye yuko juu ya hiyo arshi. Kwa hivyo hatusemi, kuna watu wanasemaga maneno ya ajabu, Unajua ni katika Waislamu wanasema maneno ya Kinaswara, Mwenyezi Mungu hayuko ndani ya ulimwengu wala nje ya ulimwengu. Maanake hayupo basi, hayuko ndani ya ulimwengu wala nje ya ulimwengu, maanake hayupo. Mwenyewe kasema yuko juu ya arshi. Wewe unasemaje yuko kila mahala? Maanake unalosema yuko kila mahala, hawa nao walizungumza mushkeli, maanake kila mahala, maeneo yote machafu masafi, yupo tu. Kwenye miguu ya binadamu, pale wanapolala, pale wanapokaa, yupo tu, kama hewa vile, yuko kila mahala, kama walivyosema Manasara. Wengine wakasema hayuko katika ulimwengu, ndani ya ulimwengu, wala hayuko nje ya ulimwengu. Manake kama hayuko hapa na hayuko hapa na hayuko hapa na hayuko hapa, manake hayupo. Kwa nini tusiseme kama alivyosema Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi? Kwa nini tusiseme hivyo tu habari ikamalizika hapa? Wala tusifikirie jambo ambalo liko nje ya elimu yetu, wala tusifikirie yukoje, lakini tupokee message kwa unyenyekevu kwamba thumma stawa ala al-arshi, kisha akawa juu ya arshi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo neno stawa maana yake ni ala wartafaa katika lugha. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaitum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin, kisha mtaje jina la Mola wenu mtakapokuwa juu ya vipandwa vyenu na mseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametudhalilishia hivi vipandwa, vimekuwa ni vitifu na viko flexible kutumika na sisi. Kwa hivyo neno hili hapa limesema mtaje jina la Mola wenu mnapokuwa juu ya vipandwa vyenu. Kwa hivyo neno stawa yani ala wartafa. Akasema huyu Mola wenu, yani Mola wenu nyinyi binadamu, yudabbiru al-amra, anapangilia mambo yote, yani kila kitu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anapangilia. Na ndio tukasema kheri na shari vyote havitoki kuwa ni mpango wa nani? Sababu yudabbiru al-amra, hii al hapa listighraqi al-jins, yudabbiru al-amra, anapangilia mambo, yani kila kitu kina hakitoki kwenye mpango wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Katika tadbiri yake anapangilia kheri na shari. Hili ni neno pana sana ambalo jumla yake ni kama lilivyo kwamba kinachokufa ni kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kinachoishi kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, anayetajirika ni kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, anayefilisika ni kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, anayepata cheo ni kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, anayetoka katika cheo ni kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, anayetenda uadilifu yote ni katika kadari ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, anayetenda madhambi yote katika kadari ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hili neno ni pana na sherehe yake ni pana, lakini niseme kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika uadilifu wake hamuandikii mwanadamu madhambi katika yale ambayo ni mpango wake yeye, ni utendaji wake yeye na sio utendaji wa binadamu. Mtu akiwa amelala akaamka akabeba silaha, kwa watu wengine wanafanya kazi huko amelala, sio? Akampiga mtu akamuua, hawezi kuandikiwa chochote. Kwa nini huyu aliyelala kaamka? Kwa mpango wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Je, Allah amemwandikia madhambi kwenye hili? Hajamwandikia madhambi katika hili. Katika mipango ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekadiria mwanadamu awe ana utashi, awe ana utashi na anaweza kutenda kwa mujibu wa utashi wake. Akitenda kwa mujibu wa utashi wake anaandikiwa thawabu au madhambi. Akitenda jema ataandikiwa thawabu, akitenda mabaya ataandikiwa madhambi. Na je, tukisema mwanadamu amekadiriwa madhambi, na hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu, ana madhambi anakosa gani? Anakadiriwa kufanya madhambi kwa sababu ya yale mambo ambayo yeye ameyafanya kwa hiari yake, mambo mabaya ambayo amefanya kwa hiari yake, Akifanya ubaya kwa hiari yake, anaweza kukadiriwa jambo baya kwa sababu ya matendo yake mabaya. Anaweza kukadiriwa jambo baya kwa sababu ya nia yake mbaya. Anaweza kukadiriwa jambo baya kwa sababu ya maneno yake mabaya. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yudabbiru al-amra, yeye ndiye ambaye anapangilia kila kitu. Kuna wengine wanataka wavue kwamba shari hazitokani na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, maana yake utazipatia mwenye kuziendesha. Kwa hivyo utajalia kwamba ulimwengu una waendeshaji wawili, anaendesha kheri na anaendesha shari. Kwa hivyo utakuwa hujampekesha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Yudabbiru al-amra, yeye ndiye ambaye anapangilia mambo yote. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni. Hapa anataja sifa za Mwenyezi Mungu. Hakuna mtetezi isipokuwa baada ya idhini yake. Shafaa, ndugu zangu, masala ya shafaa yamezungumzwa katika vitabu vya aqida, katika vitabu vya tauhidi. Aqida ya Ahli Sunnati wal Jamaa, utetezi wa kiumbe, kumtetea kiumbe mwenzake ni jambo lipo siku ya Kiyama. Kuna shafaa kubwa kubwa na kuna shafaa ndogo ndogo, na kila mtu atapewa shafaa kubwa au ndogo kwa mujibu ya wema wake. Kwa mfano, mitume kwa levo yao wataombea nyumati zao, shafaa yao ni pana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa levo yake ataombea watu wote, hataombea umati wake peke yake, ataombea watu wote. Lakini kwa hivyo shafaa ni utetezi, yani ya Rabbi, wahurumie, wasamehe, wafanyie takhfifu. Hiyo ndio shafaa. Katika vinavyoashiria ukamilifu wa mamlaka ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kule kwenda kumsemesha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mwanadamu hamiliki jambo hilo mpaka amuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla idhini, alafu ndio amuidhinishe kwamba ndio tetea au sitetee. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mfano wa juu, lakini unaweza kupiga mfano mdogo ukilinganisha na mfano mkubwa, lakini mifano hii miwili hailingani. Wanasemaga walillahi almathalul a'la. Kama vile mahakamani huwezi kumtetea mpaka uidhinishe, huwezi kumtetea mtuhumiwa mpaka ama nini, yule ambaye amepatwa na hatia huwezi kumtetea mpaka upewe ruhusa ya kumtetea. Ndio hiyo, yani ma min shafi'in illa min ba'di idhni, hakuna mtetezi au muombezi isipokuwa baada ya idhini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, idhini ambayo inazingatia kwamba huyu anayetetewa anafaa kutetewa. Ma min shafi'in, kama alivyosema katika Ayatul Kursi, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, ni nani anaweza kwenda kuwatetea watu wengine kwa kumsemesha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ila kwa idhini yake. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitaka kuwatetea watu ataenda kumuomba Mwenyezi Mungu apewe hiyo nafasi ya kuwatetea watu. Fa akhiru sajidan, anasema nitasujudu mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Fayaftahu alayya min almahamidi, atanifungulia sifa za kumsifu. La uhsinuha alana, sasa hivi siziwezi hizo sifa, sizijui. Atamsifu kwa sifa kubwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ataridhika, atamwambia nani, sal tu'ta, omba utapewa, washfa tushafa, naombea utakubaliwa uombezi wako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama lahu ash-shafa'atu al-uzma, ana utetezi mkubwa kuliko utetezi na uombezi kuliko uombezi wowote ule. Na hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ataikadiria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha makamu yake na cheo chake kwamba yeye ndio bwana wa wanadamu wote, yani bwana mkubwa wa binadamu wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali bwana mkubwa wa viumbe wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiumbe ambaye ana sharafu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye sisi umma Muhammad Allah ametutukuza kuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ya Kiyama itakuwa ni jambo la fahari watu wakisema unamuona yule. Kwa mfano labda mtu anasema unamuona yule mtu wa Nabii Musa. Ah, sio mtu wa Nabii Musa bwana, usifanye mchezo, yule ni mtu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Itakuwa ni jambo la hadhi na fahari kuwa mtu ni, na kila muumini atapata utetezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuna ambao watawatetea walikuwa waingie motoni, wasiingie motoni. Kuna ambao watawatetea waliingia motoni, atawatetea watatoka motoni. Kuna ambao wameingia peponi, atawatetea wanyenyuliwe daraja za juu zaidi. Lakini hayo mamlaka hayo yote ni mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anamuidhinisha huyo mwenye kutetea atetee. Ma min shafi'in illa min ba'di idhni. Dhalikumullahu rabbukum. Haya maneno ni tamhidi, ni utangulizi, ni maandalizi ya kuuandaa moyo wako umtambue Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, umuadhimishe, alafu ufike hapa. Dhalikumullahu rabbukum, huyo ni Allah ambaye ni mlezi wenu. Kwa hivyo mada imejifunga hapa kwenye Allah mlezi wenu. Haya maelezo yote yalikuwa yanaelezea sehemu ya ulezi wake kwa wanadamu na kwa viumbe wengine. Faabuduhu, basi muabuduni. Kwa hivyo dawa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yani dawa ni nini? Dawa ni kupiga debe. Debe lililopigwa la kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni debe kubwa sana. Kivipi? Yaani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameumba viumbe vyote hivi. Manake hakujitambulisha kwa maneno tu. Ametenda matendo makubwa ya kimungu, alafu akajitambulisha kwamba mimi ndio niliyotenda haya. Lengo ni moja tu basi. Lengo ni wewe, yani ukiambiwa muabudu Mwenyezi Mungu uelewe hilo somo na uelewe kwamba ni kweli anastahili kuwa ni muabudiwa. Kwa hivyo gharama ya wewe kuitwa kwamba umwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na miundombinu iliyotumika kufikisha hiyo message ni kubwa kiasi hiki. Alafu mtu anakataa kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwamba yeye ndio ambaye anakuruzuku, yeye ndio ambaye amekupa mke, yeye ndio ambaye amekupa watoto, yeye ndio ambaye amekupa ndugu, yeye ndio aliyokupa hiyo ardhi ambayo unafanya harakati juu yake, yeye ndio alioleta aliumba oxygen, yeye ndio ambaye anateremsha mvua, yeye ndiye ambaye mkipanda ndio anaotesha mimea yenu na anatia nafaka na matunda na mazao katika mimea yenu. Ndiye ambaye anakupeni uhai, ndiye ambaye atakufisheni, ndiye ambaye atakufufueni. Matendo haya yote yanamtambulisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ili mwanadamu akubali amwabudu. Alafu bado mwanadamu ni mbishi, atakuwa na maswali magumu ya kujibu siku ya Kiyama. Atakuwa na maswali magumu ya kujibu siku ya Kiyama. Kwa hivyo alipojitambulisha kwa hayo mambo makubwa akasema, dhalikumullahu rabbukum fa'buduhu afala tadhakkaruna, huyo ni Allah muabudiwa wenu, mlezi wenu. Angalia mahusiano kati ya mlezi muabudiwa. Yaani nyinyi mnatakiwa mumwabudu, kilichomfanya astahili kuabudiwa ni kwa sababu ana sifa za ulezi. Ndiye ambaye yani ndio bosi wenu, ndiye ambaye anasimamia kila jambo lenu. Lakini usije ukamuita Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla bosi. Lakini katika maelezo tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi ya bosi wako. Kwa hivyo yule ambaye ni mlezi anastahili kuabudiwa. Afala tadhakkaruna, hivi hamnoti? Hivi hamconnecti? Afala tadhakkaruna, hivi hamuunganishi kati ya hili jambo la kuambiwa mumwabudu na vile anavyostahili kuabudiwa? Afala tadhakkarun. Katika aya hii kuna hoja inayokataa kwamba Nabii Isa ni Mungu. Wanamuitaga Bwana. Kiswahili ndio ni Kiarabu, ungeita Kiarabu ni Arrabu. Yani Nabii Isa wamemuita ni Arrabu, Bwana mlezi. Na wanaamini hivyo, ndio maana wakitaka gari wanamuomba Bwana Isa, wakitaka nyumba wanamuomba, kama ana maradhi wanamuomba huyo Bwana. Kivipi? Sababu Nabii Isa hana hizi sifa za ulezi. Nabii Isa hana hizi sifa za ulezi.
Kwa nini nimeingiza neno hili? Sababu ya kwanza, kwa sababu Nabii Isa amefanya ni mlezi badala ya huyu mlezi. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wao wanadai Nabii Isa ana uwezo kama huu huu tunautaja hapa. Wao wanasema ana uwezo kama huu huu tunautaja hapa. Anambia mbona alikuwa anafukuziwa akamatwe ili asulubiwe na yeye akawa ana escape? Ana uwezo gani sasa? Mbona alikuwa anakimbia? Alafu nyewe mnaamini kwamba alikamatwa kwa nguvu, sio kwa hiari yake. Yaani Mungu amekamatwa na watu wake. Mungu amekamatwa na wale aliowaumba. Wakamkamata, wakamweka msalabani, alafu akagongelewa misumari. Naambia kwa nini imekuwa hivi sasa na nyewe mnasema ana uwezo, atawezaje kuniokoa mimi wakati yeye alishindwa kujiokoa? Wanasema alikuwa anajipretend tu katika madhaifu ya binadamu na wala yeye hana hayo madhaifu. Mimi waga nawaambia hivi, basi tukimkataa yeye ndo atakuwa ametupoteza. Manake yeye anataka tumwamini kwamba ana nguvu, alafu anaonesha madhaifu. Sisi tukisema hana nguvu, Yesu ndio ametusaidia katika imani ya kusema hana uwezo, kwa sababu yeye kajionyesha kwamba, yani Mwenyezi Mungu Azza Jalla anapojitangaza kwamba ana nguvu, anajitangaza kwa matendo ya nguvu. Kwa hivyo atakuwaje ni Mungu na yeye amejitangaza katika nini? Katika madhaifu. Tukimkataa siku ya kiyama tunaweza kama yeye ni Mungu alafu hata akamkataa, atakwambia wewe huwezi kuwa Mungu kwa sababu unakula kama sisi na unakunywa kama sisi, sio? Na mambo mengine yanayofuatia. Alafu analala, anasinzia, anachoka, anaweza kudhulumiwa. Alafu anasema yeye ni Mungu alijipretend. Okay, kama ni Mungu alijipretend, ilikuwaje aanze kuomba mwingine tena aseme amuepushe na hicho kikombe cha kufa msalabani na hiyo laana ya kufa msalabani? Wanasemaga kwa neno la Kiebrania, Eloi Eloi lama sabaktani au sabaktani. Eloi Eloi, yani Allah Allah, mbona umeniacha au kwa nini umeniacha? Anamsemesha nani? Yani yeye ni Mungu, anajisemesha mwenyewe, ametupoteza sana. Basi kuna Mungu mwingine, yani Mungu ni yeye, alafu anamtaja Mungu mwingine. Unaona alipotupoteza kwa mujibu wa imani yao. Yeye ni Mungu, alafu ana matatizo, anaomba Mungu mwingine. Kwa hivyo anatufundisha kwamba ukiwa una matatizo umuombe huyo Mungu, alafu huyo Mungu ni yeye kumbe. Alafu tumuombe wakati yeye mwenyewe kajionesha kwamba hayawezi mambo, amezidiwa nguvu na binadamu, amesulubiwa. Kwa hivyo usione ajabu kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Azza Jalla anajitambulisha kwa sababu utambulisho wake umevurugwa, kwamba eti yule anayetambulishwa, yule mwenye madhaifu aliyosulubiwa ndio Mungu. Ndio Qur'ani inasema inna rabbakumullah, hakika Bwana wenu mlezi ni Allah, alladhi, ambaye kwamba khalaqa samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, kwa muda wa siku sita. Alafu angalia maajabu, angalia maajabu. Allah subhanahu wa ta'ala hana mpinzani katika hili. Yaani hakuna aliyekuja kudai tu hata kwa maneno. Maanake wapinzani wako aina mbili. Unafanya jambo na yeye anajitahidi anafanya kama hilo hilo. Yaani anataka awe juu akushinde wewe ama uwe sawa, sio? Yeye hana mpinzani katika utendaji wake. Kuna kwamba kuna na mwingine anaumba binadamu feki, anaumba ng'ombe feki, anaumba nguruwe feki. Sasa mpaka sisi tunachanganyikiwa kwenye hii feki na original, hivi ipi? Yupi sasa atakuwa ndo zaidi hapa? Allah hana mpinzani katika lugha hiyo. Hana mpinzani katika uumbaji wake. Hata anaibabaisha kuumba feki hana. Na hii ameitaja katika Qur'ani, am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha alkhalqu alayhim. Hivi wanadamu wana miungu ya kishirikina. Hiyo miungu ya kishirikina ilitokana na kwamba iliumba kama uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanadamu wakachanganyika tu, wakachanganyikiwa, Mungu wawe ni huyu ama huyu, ama wote ni miungu. Yeye mnamshirikisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na vitu kadha na kadha. Hivi hivyo vimekuwa ni wapinzani wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika uumbaji. Khalaqu ka khalqihi, vimeumba kama alivyoumba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, fatashabaha alkhalqu alaihim. Kwa hivyo wakachanganyikiwa na hii sifa ya uumbaji. Allah hana mwenza, hana mpinzani katika hii sifa. Qulillahu khaliqu kulli shay'in, Allah ni muumba wa kila kitu. Wa huwa alwahidul qahar, na yeye ni mmoja mwenye kutenza nguvu. Nabii Isa hakuna hata sehemu moja amesema kwamba anaumba. Hakuna hata sehemu moja anasema kwamba anaumba. Nilisema mwanzoni katika Biblia kuna maneno yamechomekwa. Kwa hoja gani? Maanake Waswahili siku hizi wana neno, unasema yamechomekwa, ulikuwepo? Siku hizi kuna neno hilo lina trend. Unasema yamechomekwa, ulikuwepo wakati inaandikwa? Kwa nini waliondoa lugha yake ya asili original ikafutwa totally? Nani katika nyinyi Waswahili wenzangu au hata hao Mayahudi na Maebrania anaambie anayo copy original ya Biblia ile yenyewe, copy original ya Taurati, yani kama hii Qur'ani kwa lugha yake hii na maandishi yake yale yale. Nani anayo copy original ya Taurati kwa lugha yake, Injili kwa lugha yake ya Kiebrania? Hata wenyewe hawajui kwamba hivi vitabu vilikuja kwa lugha gani. Maanake sisi tunaiona ya Kiswahili, ya Kiingereza, ya Kifaransa, alafu kijaribu kukompea zinapishana. Yaani ile message inayozungumzwa kwenye lugha hizi na hizi na hizi, ukijaribu kuilinganisha na ukatumia utaalamu na kuzingatia nini utambulisho wa lugha, utakuta message imepishana pishana kidogo katika hizi. Na ukilinganisha sasa hivi na ile ya zamani utakuta tena imepishana. Kwa hivyo ilitiwa mikono, sababu Qur'ani imesema ilitiwa mikono na ushahidi wa mazingira ni huo. Kwa nini mliondoa original yake? Kwani vitu vya kale si huwa vinahifadhiwa, mashehe zangu? Hata kama kikiwa kibaya, sasa hivi tukipata mnyororo walikuwa wanafungiwa babu zetu kwenye utumwa, ule mnyororo utahifadhiwa, na hata ukiambia serikali ununue kwa mabilioni hawatakuuzia. Mnyororo huu walikuwa wazungu wanawafungia watu wetu. Fimbo ya Nyerere imehifadhiwa na viatu vyake na viatu vya Mandela. Itakuwa bwana kitabu original cha Mungu. Kwa nini hatuoni original yake? Hata kwenye hayo majumba ya makumbusho kuna ujanja umetumika. Kwa hivyo ushahidi ukafutwa. Na hiyo ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hakuchukua ahadi ya kuvilinda vile vitabu, kwa sababu sio vya milele. Sheria yake ilitakiwa ifanye kazi kwa muda fulani, sasa ihifadhiwe milele ili iweje? Allah hakuchukua dhamana ya kulinda. Ama Qurani, kwa nini haijapatwa na hayo? Na yenyewe ni kitabu kinaishi kwenye ulimwengu huo huo na binadamu hao hao. Hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alichukua dhamana ya kuhifadhi na kuilinda. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sisi ndio ambao tumeteremsha Qurani na sisi ndio ambao tunailinda. Ndio nenda mahala popote utaikuta iko hivi hivi. Hata ikitafsiriwa itabakia na original pembeni yake. Kuna vitabu tulivikataa vilitoa tafsiri ya Qurani bila Kiarabu chake. Tukasema hii mnataka kutuletea mambo male male. Watu wa kwetu wanasemaga male male ya Biblia. Kikakataliwa kile. Kwa hivyo Nabii Isa alayhi salatu wassalam, sisi tunaamini kwamba ni nabii na ni mwanadamu mtukufu na ni katika manabii wenye hadhi ya juu kabisa, lakini si Mungu. Qur'ani ikasema nyinyi ambao mmemuita Nabii Isa ni Mungu, mkiona kwamba mkimuita ni binadamu na ni nabii mtakuwa mmemteremsha cheo. Yeye mwenyewe wala hicho cheo hakitaki wala hana shida nacho. Wala yastankifa almasihu an yakuna abdan lillahi wala almalaikatu almuqarrabuna. Hatojisikia vibaya Nabii Isa kuitwa kwamba yeye ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa nini mumpe Mungu? Anaridhika na cheo cha kuwa ni mtumwa, na kwa binadamu cheo cha juu kabisa ni kuwa ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Cheo cha abdu. Cheo cha abdu, ukiwa ni abdu kweli, manake kuna mtenda wema ni jina tu, na kuna mtenda wema anaitwa mtenda wema na ni mtenda wema Kweli. Na abdu, kuna abdu jina tu na kuna abdu ni abdu kweli. Nabii Isa ni katika hawa ambao ni maabdu na ni maabdu kweli, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika maabdu na maabdu kweli, na manabii wengine kadhalika. Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Allah ambaye ni Mola wenu. Fa'buduhu, basi muabuduni. Afala tadhakkarun, hivi hamnoti, hamuoni? Ilaihi marji'ukum jami'an, kwake yeye marejeo yenu wote. Akifariki mwenzetu nasemagaje? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani sisi ni mali ya Mwenyezi Mungu, sababu haiwezekani Allah akuumbe alafu wewe ni mali ya mwingine. Inna lillahi, yani sisi ni mali ya Mwenyezi Mungu. Wa inna ilaihi raji'una, na sisi tunarejea. Ili neno tungekuwaga tunalielewa vizuri, ujue ni mawaidha. Sio na sisi kwake tutarudi. Sio tutarudi. Hapo ulipo tayari una move kurudi. Kwani Sheikh ulikuwa na ndevu nyeupe hivi? Sasa hivi huenda ukitaka kuamka mpaka uzunguke, upige saini ndio uamke. Zamani ulikuwa unanyenyuka tu. Zamani ulikuwa unaweza kukimbia, sasa huwezi kukimbia. Ulikuwa unaweza kuinama unachukua kitu kirahisi. Sasa hivi ukitaka kuinama mpaka utafute mahesabu, ujiadjust ndio uje uiname uokote kitu. Kwa hivyo wewe uko njiani unarejea, haujafika tu, wa inna ilaihi rajiuna. Ukikumbuka hivi, angalia Allah amehusisha hili kurejea kwake na ibada. Allah ametushawishi tumwabudu kwa sababu kwake tutarejea. Ukikumbuka kwake kwamba utarejea na utaenda kuhesabiwa, utaabudu. Utatoa mali yako ili ukirejea uwe salama, utaswali ili ukirejea uwe salama, utaacha kula na kunywa